Teseka sana. Namshukuru sana. Mungu amlinde na jinsi amlinde, amsaidie, na anapochota amuongezee mfuko ufurike, ili aone na wengine wenye shida kama mimi.
Ona Tulia ameniona. Kumbe Tulia anasema na Mungu. Yaani ananiona. Mimi nikafikiri niko na Mungu basi. Atanilea Mungu peke yangu. Kwa sababu sina ndugu. Ndugu ndio wananiletea vurugu. Basi Tulia kaniona. Sasa atakuwa ndugu ni nani? Atakuwa ndugu ni Tulia, atakuwa mama Tulia, atakuwa mama yangu Tulia. Ni mwalimu, ni mama.
Sawa sawa.
Ndio namshukuru sana kwa kuwa na kipaji kama hicho. Anaweza kalea Tanzania. Mfano mimi nilikuwa pangoni kabisa, akanifufua nikaja hapa, na mimi nasema na watu niko binadamu. Nilikuwa sio binadamu. Kilichotaka kije cha kunifukia kabisa. Lakini kwa vile Mungu akanisaidia nikaonana na huyu mama yangu mheshimiwa huyu Tulia, kwa namshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Aendelee kunilea, mimi ni mtoto wake. Pamoja na kwamba mimi ni mzee, lakini yeye mimi ni mdogo kwake. Kwa sababu nguvu zangu zimeisha, ndipo akaanzisha vurugu kwamba atakapokwenda huko akafie huko huko, hana nguvu ya kujitegemea tena.
Sawa. Sawa sawa.
Walipanga hivi moyoni mwao, kumbe yupo Tulia,
Sawa sawa, kumbe yuko Tulia.
kumbe yupo.
Ni mzee Ambalile Mwala huyu ambaye amezungumza, lakini pia Godwin Kunambi, mbunge wa jimbo la Mlimba, una nini la kuongea kuhusiana na tukio leo?
Tukio la leo kimsingi mimi ninafurahi sio na kifani. Sisi na wananchi wote wa jimbo la Mlimba hususan kata ya Ching'anda, kwa kweli nasema kwa dhati kabisa tunamshukuru sana Daktari Tulia Ackson kwa jambo alilofanya hili. Katika imani tunasema ni matendo ya huruma, na ndio tunasema tunaendelea kumwombea kwa Mungu, Mungu ambariki, ampe afya njema, ili aendelee kututumikia Watanzania huko duniani, lakini pia na hapa nchini. Asante.
Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli kufika hapa na kumuona huyu mzee na familia yake, mama yuko hapo nyuma. Kwa hivyo nimefurahi kufika hapa na kwa kweli ametabasamu, na furaha yangu ni kuona watu wakitabasamu. Na pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana vijana wangu wa Tulia Trust, wewe mwenyewe uko hapa. Mmefanya kazi nzuri sana kusimamia ujenzi huu, haukuwa kazi rahisi, maana watu ilibidi vifaa vya ujenzi wabebe kichwani, na kipindi hicho mvua ilikuwa inanyesha kidogo, lakini mambo yameenda vizuri na washukuru sana sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuendelea kutuunga mkono taasisi ya Tulia Trust ili tuendelee kutoa tabasamu kwa jamii. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaomba muendelee kuwa pamoja nasi, kwa sababu wazee kama mzee wetu Mwala kwa kweli wako wengi wanahitaji huduma hii, na sisi tunapofanya hivi tunafanya hivi ili watu wengine waweze kuona, wazee wengi zaidi waweze kusaidiwa, watu wanaoishi mazingira magumu wengi zaidi wazidi kusaidiwa, na wale ambao hawana uwezo wa kuwasaidia wao moja kwa moja, basi wanaweza kuungana na sisi tukaendelea kuwafikia wazee wengi zaidi kama huyu. Lakini wengine sio wazee, ila ni watu ambao hawajiwezi kwenye jamii zetu, wengine ni watu wenye ulemavu, ama wengine wanadhiki tu. Kwa hiyo tujitahidi Watanzania kwa kweli tuweze kushirikiana katika zoezi hili la kuleta tabasamu kwa Watanzania. Kwa hiyo asante sana.
Mwakilishi wa Tulia Trust eneo hili, kwa maana kwamba mkoa wa Morogoro, aliweza kufika Mlimba na kuweza kujionea uhalisia wa changamoto ambayo anaipitia mzee Ambalile Mwala. Ziko changamoto ambazo mjumbe huyu alikutana nazo. Kwanza ni moja kubwa ambayo ilikuwa ni changamoto ni kutokuamini kwamba yeye ni mwakilishi sahihi wa taasisi ya Tulia Trust na akatumwa na taasisi ya Tulia Trust kuweza kufahamu. Kwa hiyo kazi ambayo ilibidi atumie siku mbili, ilimbidi atumie zaidi ya siku 5 ili kuweza kuelewesha na kuweza kueleweka nini dhamira ya taasisi ya Tulia Trust. Na baada ya taarifa hiyo kuipokea, tukaifikisha kwa mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni Dr. Tulia Ackson, na akatoa mwongozo tukiwa mkoani Ruvuma kwamba tuweze kufika na kuweza kumsaidia mzee wetu Ambalile Mwala. Kwa hiyo kwenye eneo hili baada ya kufika tulianza mara moja kazi ya kuweza kumsaidia mzee Ambalile Mwala kwenye swala zima la kuweza kumjengea nyumba. Lakini tukiwa hapa ziko changamoto ambazo tuliziona kwa baadhi ya watu. Yuko mmoja ambaye ni mwenzetu ana changamoto ya ulemavu, lakini pia wako wanafunzi ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo tuliona ni namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia. Naamini kabisa kwa kuwa leo upo, hawa ndugu zetu watapata tabasamu kama ambavyo tunasema Tulia Trust tunatabasamisha.
Katika kuja kwangu Polisi wanaotusaidia na usalama walikuwa wameeleza kwamba na wao wako katika ujenzi wa kituo chao na hawajakamilisha. Kwa hivyo wao tumewaletea marumaru kwa ajili ya kukamilisha sakafu ili ofisi yao ikae vizuri. Lakini wakati huo huo huenda wako wengi, lakini sasa ndugu zangu wamemwona huyu mmoja, kwa hiyo yeye tutamkabidhi kiti mwendo leo ili kurahisisha mwendo wake kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Wakati huo huo nimeambiwa kuna vijana 60 ambao pia tutawakabidhi madaftari kwa sababu wanatoka pia mazingira magumu. Sasa nafahamu wakishakabidhiwa haya madaftari, mwaka unapopinduka na madaftari yatakuwa yamejaa. Sasa tunayafanya haya maana kuna watu wanasema bwana si ungefanya kimya kimya. Tunafanya kwa kusema ili na wewe ujifunze. Tukishagawa madaftari haya tukaondoka, wewe endelea, waona tumekuonyesha. Saidia hata daftari moja mawili basi. Namuona mwenyekiti wangu anatingisha kichwa kuashiria kwamba kwa kweli atachukua hatua. Si ndio jamani? Asanteni sana. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwaomba sana wananchi wenzangu, tuendelee kusaidiana. Sisi binadamu, leo upo, kesho haupo. Leo unao uwezo, kesho huna uwezo, huwezi kujua nani atakusaidia. Tusaidiane kwenye jamii. Na hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana majirani wote wa mzee wetu Mwala, kwa sababu mpaka sisi kumuona nyinyi mmeshatoa msaada sana. Mliwakaribisha huku kama wageni na sisi leo tumekuja kama wageni kuwatembelea. Ninawashukuru sana wote ambao mmeendelea kumhudumia katika kipindi chote hicho, na sasa na sisi tumeweza kumuona. Tunaamini yeye na familia yake watakuwa mfano mzuri zaidi kwa kuwajali watu wengine pale watakapokuwa na uwezo zaidi.